Tayari imeshatoa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 6 kwa wakulima 3,011. Pongeza benki hii kwa kasi yake ya utoaji wa mikopo pamoja na taasisi zote zinazoendelea kuwakopesha wakulima, si wakulima tu, pamoja na wafanyabiashara wengine. Kwa nitoe wito kwa taasisi nyingine ambazo hazijaanza kutoa mikopo zifanye maamuzi sasa kushiriki katika sekta ya mageuzi kwenye sekta ya kilimo za mazao pamoja na kuongeza mnyororo wa thamani ambao pia unahusisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa ili kuwezesha wananchi kunufaika na uwepo wa taasisi za fedha. Sambamba na kutoa mikopo kwa wakulima, Benki ya Watu wa Zanzibar imekuwa ikitoa mikopo ya muda mfupi, muda mfupi wa kati, lakini na muda wa kati wenyewe na muda mrefu kwa wahitaji mbalimbali. Wengi wao ni wafanyakazi wa taasisi za umma na sekta binafsi, nao wana fursa ya kupata mikopo. Kwa upande wa huduma za mikopo, kwenu management, toeni elimu kwa wadau mtakaowakopesha, hasa kuhusu usimamizi wa mikopo hiyo, ufafanuzi kuhusu riba, jambo muhimu sana, na utaratibu wa kurejesha mikopo hiyo. Mweke masharti nafuu ya mikopo yenu ili wasaidie wananchi kupata maslahi kupitia mikopo hiyo. Na la mwisho, kwa upande wa wananchi mtakaokuja kukopa kwenye benki hii, hakikisheni mnazingatia masharti ya mikopo yenyewe. Kwa hiyo wananchi, mtakapokuja hapa, kwanza mjiridhishe na masharti, mzingatie masharti, na wote unajua kwamba ukikopa sharti muhimu ni kurejesha.